Alafu mwalimu wangu, unajua amenikumbusha. Unajua mada ya siku ya leo Bwana Anwari, tena nyinyi ndio mlichagua siku sahihi ya ibada, si maswala ya kula nyama.
Hey, ni gani? Hey,
Maana ukisema maswala ya kula nyama hapa itakuwa ni hatari mwalimu wangu.
hey,
Na kwa sababu alisoma kitabu cha nje, hata mimi niruhusu niende kitabu cha nje, maana kawaida yangu ukinibibu Bulughul Maram ukurasa wa 503.
hey. Kipolepole tu. Hey, inasema Ibn Abi amesimulia, nilimuuliza Jabir, fisi analiwa?
Aje? Ndio. Fisi hyena. Akauliza fisi analiwa?
Akajibu ndiyo.
Akajibu aje? Ndio nyama tunakataza watu wasikule fisi.
Nikamuuliza Mtume, akasema hivyo, akajibu ndiyo.
Akajibu, niulize Waislamu wangapi wanakula fisi hapa, mkono juu. Unakula fisi? Wow, unaona wewe peke yako tu. Fisi unachinjaje fisi? Mwalimu wangu.
Naam.
Fisi na meno yake unachukua fisi unasema unaangalisha kibla. Maana ukichinja lazima uangalishe kibla.
Hey.
Ndio sababu unaona Waislamu wafanya ujanja, ndio wanachinja kwa nini zote zinaitwa vichinjio vyote. Ni kwa sababu anakofia. Bismillah, Allahu akbar. Fisi utang'atwa vidole viishe. Mnyama wa pili ambaye tunakataza watu wasile ni gani? Soma.
Inasema
Mwenyekiti wetu tulia, mwenyekiti wa Kiislamu tulia.
Abdullah bin Abbas amesimulia burukenge burukenge aliliwa katika meza ya Mtume.
Aje? Sikia ati mburukenge. Monitor lizard, mburukenge. Mbele nini? Muhammad hakuwahi ni haramu. Kwa hivyo Waislamu ukiona mburukenge kimbizeni, ni mboga. Ndio nyama tunaambia watu wasikule mwalimu wangu.
Naam.
Swala ya kahawa nitaingia kwa baadaye mwalimu wangu, maana kahawa inanywewa na majini kulingana na vitabu vya Waislamu.
Hey. Hey.
Kwa hivyo kutaingia baadaye. Mimi nakurudisha kwenye mada. Mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada ni gani?
Hey.
Jumamosi, Ijumaa au Jumapili? Na kwa sababu hakuna wa kutetea Jumapili, tumebaki na kina nani? Waislamu.
Na
Wanajaribu kutetea Ijumaa yao, lakini hawajaweza kutetea Ijumaa. Maana Ijumaa mimi nimetoa andiko, ni siku ya kwenda soko, sio ya kwenda ibada. Siku ya kwenda ibada ni gani? 16 baruani mwalimu wangu, aya 124. Hiyo ndio siku ya kufanya ibada.
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika Ijumaa hautaipata siku ya Sabato ni Ijumaa, utawahi.